Wengi Oscar, takriban wachezaji 7 ambao wako hapa kwenye ardhi ya Tanzania wakicheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, hao wameshindwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Maswali ama hoja zinaweza zikaibuka, je, viwango vyao havikidhi timu ya taifa ya DR Congo ama ligi yetu imekuwa nyepesi sana kwa hapa nyumbani Tanzania?
Ziko sababu nyingi. Kwanza kimtazamo, wachezaji wote ambao ni raia wa Kongo wanaocheza ligi kuu Tanzania bara, kama wangekuwa ni Watanzania, wana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania, karibu wachezaji wote isipokuwa mmoja tu, Jesus Moloko ndio Mkongo ambaye kimtazamo simuoni kama ana weight ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Ya Tanzania.
Lakini waliobakia wote kina Henock Inonga Baka ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha timu yetu. Watu kama kina Yannick Bangala anaingia moja kwa moja, kina Fiston Mayele, wote hawa wanaingia moja kwa moja. Kwa hiyo sio issue ya ligi yetu wala issue ya quality ya hawa wachezaji, ni uzalishaji wa wachezaji wengi wenye viwango vya juu wanaocheza na kupata mafanikio makubwa kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya kuliko hawa wachezaji walioko hapa Tanzania. Ndio sababu ambayo inawafanya wasiwe sehemu ya kikosi cha kwanza cha Kongo. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri ambao kwenye mataifa kama yetu ingeweza kuwa rahisi kuweza kupata nafasi, lakini kwa Kongo, Kongo ni moja kati ya mataifa ambayo yamezalisha wachezaji wengi, na ukumbuke Kongo ni taifa ambalo lilitawaliwa na Wafaransa. Wafaransa enzi za ukoloni walikuwa na mfumo wao wa utawala, ile assimilation policy, kuwafanya watu wote wa feel kuwa Wafaransa, na makoloni yote au mataifa yote ambayo yalitawaliwa na Ufaransa wana access kubwa ya kuweza kuingilia, na sio tu kwenda Ufaransa, kwenda pia kwenye mataifa mengine ambayo yanazungumza Kifaransa, kitu ambacho kinatoa mirija na mianya mingi ya wachezaji wengi kutoka Kongo kupata nafasi ya kucheza mahali ambako wame advance kuliko ukanda wetu huku, na hivyo kumpa mwalimu machaguo mengi ya kuweza kupiki wachezaji wake na hasa kuelekea fainali kubwa kama hizi.
Ndio. Tunakubaliana ya kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa Oscar ni laini, ni rahisi sana kwa upande wa ligi yetu.
Hapana, ni wachezaji ambao wanakuja kutokana na weight ya ligi ya kwetu. Ni wachezaji wa daraja la juu tu. Unajua hii sio issue ambayo kocha wa Arsenal wa sasa Mikel Arteta akiwa kwenye kiwango chake bora kabisa katika maisha yake hajawahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Hispania. Arteta hakuitwa si kwa sababu alikuwa hana kiwango. No, wachezaji wanaoitwa ni 23 kwenye midfield ya Spain by then kuna Sergio Busquets, kuna Xavi Hernandez, kuna kina Juan Mata, kuna kina David Silva, kuna Andres Iniesta.
Ndio.
Unamuita Mikel Arteta kwenye idadi ya namba unless unataka kuita wote midfielders. Kwa hiyo kwa sababu wanaoitwa ni wachezaji wanne au watano kwenye nafasi moja na hasa kwenye eneo kama la kiungo, maana yake hii namba ya watu waliokuwepo kwa namna yoyote ile kuna mtu atamiss. Kwa hiyo wako watu ambao wamewahi kumisi si kwa sababu walikuwa hawana uwezo, si kwa sababu walikuwa ni wachezaji wabaya, walikuwa ni wachezaji wazuri, lakini by then possibly kulikuwa kuna wachezaji bora na wazuri zaidi kuliko wao. Lakini sometimes mchezaji anaweza kamisi kwenye national team si kwa sababu kuna watu bora zaidi kwenye timu yake ya taifa, ni kwa sababu nyingine za nje ya uwanja. Kwa mfano leo hii Tanzania tunazungumza, Himid Mao hajaitwa kwenye national team.
Ndio.
Is it true kwamba kwa watu wanaocheza kwenye idara ya kiungo mkabaji wote wanaocheza ligi kuu Tanzania bara wanamzidi kiwango Himid Mao ambaye anacheza kule nchini Misri?
Himid Mao.
The answer is no.
No, yes.
Lakini Kim Poulsen ndiye mtu ambaye ana jukumu la kuiongoza timu yetu. Yaani yeye ndio ana mamlaka, ana authority ya kuamua nani namwita na kwa matumizi gani.
Na nani amuite?
So ziko hizo bahati mbaya ambazo huwa zinatokea ya mchezaji kama Himid Mao anacheza kwenye top league kuliko Tanzania, lakini wachezaji wa Tanzania ambao wanazidiwa kiwango by far na experience pia na Himid Mao wanaitwa kwenye national team na yeye haitwi. Kwa hiyo sometimes kuna issue pia ya mahusiano. Utakumbuka timu ya taifa ya Ufaransa wakati wanakwenda Urusi kwenda kutoa ubingwa wa dunia lili, sio? Ufaransa walienda na Olivier Giroud kwenye idara yao ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji ndio.
Karim Benzema akaachwa na kocha Didier Deschamps.
Akaachwa. Sahihi.
Mwalimu akaenda akashinda kombe la dunia, huwezi ukamweleza kitu. Lakini tukirudi hapa, ukipewa Olivier Giroud kulia
Kwenye quality
Na ukamweka Benz.
na ukapewa Karim Benzema kushoto, utaona ni vitu viwili ambavyo vina weight tofauti.
Unaanza na B. Tofauti.
So ziko sababu nyingi, ingawa Kiafrika moja kati ya sababu kuu Ni uwepo wa wachezaji wa daraja la juu wanaocheza kwenye ligi bora na hasa kwenye mechi za knockout. Hautaki kujaribisha, unataka watu ambao wana experience kucheza michuano mikubwa, ambao wakija kwenye knockout stage wana uwezo wa kuipeleka timu kwenye fainali za kombe la dunia kule Qatar.
Ingawa
Lakini mfano mwingine kwamba ligi yetu pia inafuatiliwa. Unajua tusifike sehemu kama tukadharau ligi yetu.
kwamba ligi
Djigui Diarra anatoka Mali, sio? Amekuwepo kwenye fainali za mataifa ya Afrika, ameitwa akitokea hapa nyumbani Tanzania. Maana yake Mali wamekaa na wamemwona huyu ni sehemu ya mlinda mlango wao, na kuelekea kufuzu kwa fainali hizi, Djigui Diarra ameitwa tena kwa mara nyingine, anasafiri anakwenda hapo.
Ndio.
Tuna mtu kama Prince Dube yuko pale Azam, ameitwa. Wachezaji watatu kutoka Azam FC,
Ndio.
Bruce Kangwa,
Bruce Kangwa, wameitwa kwenye fainali za mataifa ya Afrika, wamekwenda kucheza pale.
Never Tigere.
Kwa hiyo ligi yetu inatazamwa.
Inatazama, okay?
Kinachofanya hawa wachezaji wasiitwe kwa kiasi kikubwa sana, na haijaanza leo. Huko nyuma waliwahi kuja kina Kipre Tchetche, alikuwepo Kipre Balou, alikuwepo Sultani huyu Pascal Wawa kwenye kiwango chake bora kabisa. Hawakuwa wanaitwa kwenye senior national team kwa sababu unawaita kwenye timu ambayo ina Didier Drogba yuko ndani, yuko Yaya Toure ndani ya kikosi, kina Kolo Toure wako pale, kina Gervinho wako pale, kina Kalou wako pale.
Wako pale.
There's no way wanaweza wakapata nafasi, na ndio maana kwa kupima weight nimetolea mfano hawa wachezaji wa Kikongo wote ambao tunao hapa nchini, weight yao ukiipeleka kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, wote wanaitwa kwanza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Wana uwezo wa kuingia.
Kwenye kuanza labda Jesus MOLOKO tu ndo anaweza asianze, lakini MAYELE ataanza, Juma Shabani ataenda kuanza, yani Kibangala ataanza, kina Henock Inonga ataenda kuanza kwenye timu yetu kutokana na quality walionayo vis-a-vis quality tulionayo
Ndo ambaye hataweza kuanza. Yeah.
Mfano mzuri hata hapa nyumbani.
sisi hapa.
Hakuna beki ambaye anamfikia Luhende kwa assist na assist katika misimu miwili mfululizo. Ila ni moja ya beki ambaye haitwi timu ya taifa katika timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Watu wamemchoka.
Ila sio kwamba ni beki mbaya, ni beki ambaye ana assist za kutosha, ila katika timu yetu ya taifa haitwi.
Hapati nafasi.
Tuna tabia hapa nyumbani ambayo tumeitengeneza kwa muda mrefu. Huwa inafika wakati tunawachoka tu watu. Sawa, huyu alishacheza sana Simba na Yanga,
Na si kwamba tunawachoka kwa sababu ya performance, sio kiwango.
sio kiwango. Performance ndo kama hii lili ambayo anakueleza, na pia haijaanza hapo.
Yes.
Alikuwepo Juma Kaseja. Juma Kaseja kuitwa national team kwa misimu sita.
Mpaka watu wakaanza kulalamika, Juma aitwe.
Misimu sita, sio alilalamika. Tanzania ilishakubali kwamba huyu is dead and gone.
Ameisha.
Sawa, is finished and gone. Watu wamempaki Juma Kaseja wakamweka pembeni. Alikuja kocha hapa Etienne Ndayiragije, akarudi akamwita Juma Kaseja kwenye timu, akampeleka kwa sehemu ya kikosi cha kwanza, tukafuzu fainali za CHAN tukiwa na Juma Kaseja, na hasa kwenye mechi ambazo tunapaswa tufuzu twende mbele kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, Juma kacheza, tumekwenda, lakini alikuwa na miaka 6 hatujamtumia.
Ndio. Akipangua penalty. Yes. Ya kutokuitwa.
Ndio anavyosema Lili David Luhende. Leo hii David Luhende ikitokea inamsaini Simba au Yanga, kabla ya kwenda kuripoti, Kimu anaweza akamuita pale kambini aende akajoin.
Au Yanga timu ya taifa.
Kwa hiyo tuna matatizo juu ya matatizo, na tunavyo vitu vingi sana vya kujitakia ambavyo tunavifanya kutokana na mapenzi yetu na hatubezi kwenye zile standard na performance ambazo wenzetu wamekuwa wakizichukua pale ambapo wanaita wachezaji wao.
Akaenda kuingia. Wako nazo.